Changamoto kubwa, mawodi yaliyopo ni yale mawodi ambayo tuliarisi kutoka kilichokuwa kituo cha afya cha Temeke wakati huo. Ni mawodi ya chini madogo ambayo hayakidhi haja na au hayaendani na uwepo wa hospitali ya rufaa. Kwa hiyo tayari uongozi wa hospitali kwa kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Afya tuko katika michakato mbalimbali ya kuweza kupata maeneo yanayotuzunguka ili tuweze kuomba kuandaa bajeti na michoro ya kujenga hospitali, majengo ya hospitali na mawodi ambayo yatakuwa ni ya kisasa zaidi kwa ajili ya kuweza kusaidia huduma kwa wananchi. Kwa hiyo kwa kuanzia maombi yameshakwenda, tunasubiri sasa huko katika hatua tofauti tofauti tuweze kukabidhiwa maeneo, na baada ya hapo sasa tutatengeneza master plan ambayo ita reflect miaka 20 mpaka 50 ijayo ya utoaji wa huduma katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Wito wangu kwa wananchi wote na mashirika yote ya kidini na yasiyo ya kidini, ya kiserikali na yaliyo ya kiserikali, ni kujitengenezea ratiba za kuja kufanya uchangiaji katika hospitali zetu. Hii ni kwa sababu hatuna mbadala wa namna ya kupata damu zaidi ya kupata damu kutokana na uchangiaji wa watu, na uchangiaji huu ni wa hiari. Kikubwa watu wanatakiwa kufahamu ni kwamba uchangiaji damu ni swala zima la afya. Kuna baadhi ya tafiti zinaonyesha kwamba wanaochangia damu uwezekano wa wao kupata shinikizo la damu au hypertension linapungua kwa asilimia kadhaa, zaidi ya asilimia 10, kama utaweza kuchangia damu kila baada ya miezi 3 mpaka 4 na kwa mwaka ukachangia hadi mara 4, una uwezekano wa unapunguza uwezekano wa kupata shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo ni faida ya kiafya. Lakini faida nyingine, ukichangia damu unapata kadi ambayo inakuwezesha sasa kupata huduma ya damu popote unapokuwepo. Lakini kuchangia damu ni jambo la upendo, ni jambo lenye kuleta umoja katika jamii, na ni jambo pia la kiimani, la toba na sala. Kwa hiyo mimi niwasihi wote kwamba wachangie damu ili tuweze kuwasaidia watu wengi sana wenye uhitaji kwa kadri ambavyo nimeshasema hapo awali.
Sisi ni wasaidizi wa serikali na tunapoona kwamba jambo liko kwa serikali tunaona tuchukue moja kwa moja, lakini tunasema Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa. Tulikuwa na tatizo mbalimbali ile mifuko ambayo ya kuhifadhia damu, lakini Mheshimiwa Rais amechukua na sasa imekuwa iko chini yake. Sasa hivi hakuna tatizo lolote. Kwa mfano leo hapa tunatoa damu, hakuna changamoto zote ambazo zipo. Kwa hiyo sisi tunasema ya kwamba Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, lakini pia sisi ni wasaidizi wake. Aitazame taasisi ya JAI kama taasisi nyingine pia zinavyofanya kazi kuisaidia serikali. Taasisi mbalimbali sasa hivi zimeamka kufanya majambo ya kitukio, lakini sisi tunatakiwa tuendelee kufanya juhudi zaidi kuisaidia serikali kwenye majambo mbalimbali, hasa kwenye sekta ya afya. Umeona kwa mfano jana tulikuwa kwenye hospitali ya Temeke, tulikuwa na semina fupi. Tulikuwa tunaona maendeleo katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Tulikuwa hatuna CT scan Temeke, lakini sasa hivi alhamdulillah kuna mashine ya CT scan. Tulikuwa hatuna mashine ya uchambuzi wa damu. Sasa hivi alhamdulillah Temeke hospitali iko mashine ya uchambuzi wa damu, kuweka makundi mbalimbali na vitu vingine ambavyo vinaendelea. Lakini bado ziko mashine ambazo zitafanya kujaribu kutengeneza kwa ajili ya afya mbalimbali. Zote zimekaa vizuri kwa kweli. Kwa sasa hivi tunasema kwenye hospitali ya Temeke ambayo sisi tunafanya kazi kama JAI Temeke, tunasema kwa sasa inaendelea vizuri na inafanya.
Jina naitwa Mahmudu Hamis Pazi, ni mzaliwa wa Dar es Salaam. Kilichonisukuma kufika hapa na kuchangia damu kwa ajili ya wagonjwa waliokuwepo hospitalini kwa kukosa damu. Kwa sababu cha kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo hii kwa jinsi nilivyo, nina uwezo wa kufanya kila kitu. Ila wapo ambao wapo hospitalini hawawezi kufanya kila kitu kwa sababu ya kukosa damu. Hivyo sisi kama binadamu tumeumbiwa kusaidiana, na kutoa ni moyo, si utajiri. Kama unacho toa, na kama umeumbwa yapaswa kutoa, kwa sababu dini nasema tupeane, Waislamu kwa Waislamu tupeane, na hata kama si kwa Muislamu pia kama unaweza kumpatia mpatie.
Na faida tunayopata hapa, na faida ni nyingi. Kwanza tutapata faida kesho kwa Mungu na tunapata faida hapa hapa duniani.
Naitwa Rabia Adamu kutokea Makangalawe, nakaa Dovya. Nimehamasisha kuja kuchangia damu ili niweze kuwasaidia wale kusaidiwa wale wasiojiweza. Nawahamasisha wale waliokuwa majumbani waje kuchangia damu, waje kwa wingi, wasiwe na wasiwasi wowote, waje tu kuchangia. Kama hivi tumejaa wamama kibao, kwa hiyo na wao wahamasike waje kuchangia damu ili kusaidia wale wasiojiweza, wasiokuwa na ndugu.